Karibu na shukran kwa kuzidi kutazama kipindi cha Mkulima ambapo fursa na kilimo zinapatana. Cricket au nyenje ni mdudu mdogo wa mwituni, ila ana manufaa mengi kwa wafugaji. Lakini swali ni je, cricket anafungwa vipi na ana manufaa yapi? Karibu JKUAT tujifunze.
Winnie ni mmoja ya wanaofanya kazi bega kwa bega ili kuhakikisha wadudu hao wana lishe na maji kila siku. Naye tulimpata akiwa katika pilkapilka yake ya kuwalisha na alitusimulia jinsi anavyofanya.
Na kwa saa hii nataka tuzipatie maji, tumezipatia chakula, hatuwezi tukapatia nyenje bila kuzipatia maji. Sababu tumezipatia chakula, hii chakula yenye tumeipatia ni commercial feeds na iko na unga sana, huwa inanyonga. So immediately ukipatia chakula, unazipea maji. Acha tuzipatie maji. Kupatia maji kwetu tunatumia cotton wool. Unakata kiasi tu ya cotton wool. Unaidip ndani ya maji. Ukidip ndani ya maji, hiyo cotton wool inanyonya maji. Unaifold vizuri kama vile unafold kale kachapati, kanakuwa ka loud. Usifinye hivi, ukifinya hivi maji itamwagika. Kwa sababu ile nyenje tunaipatia maji, ile cotton wool lazima iwe imehold maji. Kwa hivyo unaidip ndani ya maji. Kwa mfano kama saa hii tunapatia hii the young ones. Hii yenye tumebadilisha hapa, tunabadilisha kwa young ones kama ile cotton wool huwa ni chafu. Kwa mfano kama hii yenye tuko nayo hapa ni chafu, ndio tunataka kubadilisha ndio tupatie hii. Hii cotton wool yenye tumetoa, ukiangalia vizuri, iko na watoto wamejishikilia. Na hii cotton wool hatuwezi tukaitoa sababu hatuwezi tukatoa hawa watoto wadogo, tunaiacha tu hapo hapo. Na hiyo cotton wool bado iko na maji. Hao watoto watatoka hapo wakati hiyo cotton wool itaisha hiyo maji, ndio wahame kutoka hapo. Na ndio maana nitakuja kuichukua hiyo cotton wool niitoe sasa, niitupe. Sababu siwezi nikaitumia tena, huwezi ukarecycle hiyo cotton wool tena, sababu haiwezi ka hold maji ikiwa na uchafu, maji haiwezi ka hold maji.
Nyenje ambao JKUAT wanaofuga ni wale wanaojulikana kama nyenje wa mwituni. Baada ya kutaga mayai, wao huchukua siku 5 ndio yaweze kuangua.
Na hiyo mayai tukiharvest, tunaiweka kwa bucket kama hii. Kwa bucket kama hii, tunaiweka inakaa 5 to 7 days. After 5 to 7 days ndio inaanza kuhatch. Unaitoanisha vizuri hiyo cotton wool, ndio inaanza kuhatch. Kakihatch kanatoka inakaa hivi.
Mayai yenyewe huwa madogo sana na ya rangi manjano, hivyo lazima uwe mwangalifu wakati unapofungua pamba yako ili yapate hewa na nafasi ya kuangua vitoto vyote.
Mayai ndio haya hapa. Au naona inakaa yellowish, hiyo ndio mayai. Wanataka tumayai tudogo sana. Na hiyo cotton wool lazima uifunguanishe, ndio ile mayai yenye iko ndani ikiangua, ndio kale katoto kaweze kutoka. Ukikosa kutoanisha hiyo cotton wool, ndio ufikie ile mayai yenye iko kule ndani, hakawezi pata hewa, kanakufa tu. Ndio maana tunafunguanisha hiyo cotton wool. Cotton wool hainanga stress ya kutoanisha. Unashika vizuri bila kushika mayai, bila kuua mayai. Ukisikia tu mayai umeiua, nakwambia tu hiyo yai umeiua. Unashika tu vizuri hiyo cotton wool, unatoanisha, unatoanisha vizuri. Na kenye kinafanya tutoanishe, ukishatoanisha kubwa kama hii, hapo ndani ya hii kuna layer ingine. Na hiyo ndani ya hiyo layer, hapo ndani kuna mayai. Ukikosa kuitoanisha, hiyo yenye iko pale ndani haiwezi toka vizuri. Kwa hivyo hiyo cotton wool unaitoanisha inakuwa kepesi kabisa, ndio ufungulie ile yenye iko ndani. Ndio hiyo unatoanisha vizuri. Ndio ile mayai yenye iko hii side na yenye iko hii side ingine, kakitoka tu Anapata pahali pa kutokelezea.
Baada ya mayai kuanguliwa, tengeza mahali salama ambao utakuzia vitoto vyake vya nyenje mbali na wale wakubwa waliokomaa.
Ukitengeneza baby cot lazima uwe umetengeneza sahani na kijiko. Hii ndio kikombe yake na hii ndio sahani. Kikombe ni ya kuwekelea maji, sahani ni ya kuweka chakula. Tena lazima ukuwe na trays. Hii ndio nyumba yake, itakuwa ni nyumba yake ya kulala. Na ndio nataka tutengeneze baby cot, ndio tuitenganishe na mayai. Unakuwa makini sana wakati wenye unahamisha the young ones. Unashika vizuri hivi the trays, the piece of trays. Unakuja unaiwekelea hapo juu kwanza, sababu huwezi ukaigongisha before mpaka uhamishe yote. Unachukua hiyo ingine, unawekelea the other side, na hiyo ingine unachukua unaiwekelea the other side. Usijali kama unaiwekelea wapi. Ukishaiwekelea hivi kwa baby cot, itakuwa rahisi kuziweka humo ndani. Utachukua ile yenye uliwekelea ya kwanza, unakuwa makini sana, unagongisha hivi kidogo kiasi tu, usigongishe kwa nguvu. Unaihamisha pole pole. Kama vile nilisema, kuna zingine zitaanguka huko chini, zote haziwezi zikakuwa ziko juu. Na zingine zitaanguka huko chini, na ikianguka huko chini ndio ipate kitu ya kukula. Naihamisha vizuri.
Kwa sababu ni chakula cha binadamu, kuwa mwangalifu unapowavuna ili uchafu usiingie. Usikawie sana kabla ya kuwavuna wanapokomaa, kwani wale waliozeeka sana, licha ya kwamba bado huwa na madini, si watamu sana ikilinganishwa na wale wachanga.
Nilipokuwa mdogo kule kijijini, niliwasikia cricket wakipiga kelele usiku, ila sikujua walikuwa cricket wa kiume. Na pia leo hii nimejifunza jinsi ilivyo rahisi kuwafuga hawa cricket. Na pia nawe mtazamaji, natumai umeweza kujionea namna ya kuanzisha ajira yako mwenyewe. Na pia kwa mfugaji, umeweza kujipa jinsi ya kuwapa kuku wako protini. Tafakari hayo. Je, ulijua kuwa kriketi wa kiume hutoa mlio kwa kupindua mabawa yake? Sasa wajua.
Ni hayo tuliokuandalia leo katika makala ya Mkulima kuhusu jinsi ya kupanda mboga za kienyeji hapa mjini pamoja na kuwakuza cricket au nyenje.
Aha, na pia natumai kwamba umeweza kufurahia kipindi na pia ukajifunza mengi zaidi kuhusu kilimo. Ungana nasi wiki ijayo papa hapa.
Iwapo una maswali yoyote, yaelekeze katika mitandao yetu ya kijamii Mkulima KBC Channel 1.
Nimekuwa wako Winnie Mandi.
Boniface Mutunga, kwa heri.
Kwa heri.